Picha ya Gardner G Habash ambaye ni marehemu mtangazaji wa Clouds na watu kuonesha mwinuko mkubwa sana, lakini kwamba baada ya kuposti wewe picha imeonekana kama kuna ukaribu ambao ulikuwa nao na utofauti zaidi, kwamba ukaribu wako wewe na Gardner ukoje, labda baada ya kuposti, yani umekuwa ni mtu wa kwanza kwanza kabisa baada ya msiba huu kutokea labda.
Cha kwanza nimeumia sana, si unajua eh? Yule ndo bingwa katika hizi kazi. Alafu yule kakaangu ndo mtu wa kwanza kuniheshimisha kwenye media zote, kunita Clouds, sawa mdogo wangu, njoo kae hapa kikangoni utokote uondoke na kijiji. Mimi nakujua ulikotokea. Ujue Gardner maisha yake yote alikuwa huku chini kwetu, alikuwa na dada yetu Lady Jaydee, maisha yao wameanzia chini bondeni huko, sawa. Kwa hiyo tumeanza kumjua siku nyingi, na sisi tumesoma shule ya Nanasifu, na wao walikuwa wanakaa shule ya Nanasifu chini huko. Kwa hiyo ndo kuanza ujamaa tangu wadogo. Sawa bwana, ndo blaza blaza. Kwa hiyo ananijua vizuri na ndo mtu wa kwanza kuniita, anarudia tena kwenye media. Njoo ofisini uje utokote ukae kikangoni, dunia ikutambue na kuheshimisha mdogo wangu. Kwa hiyo nimeumia sana. Ndo mtu alioniheshimisha na ndo mtu bingwa aloamua nimbebe Doto Magari.
Ukisikia jina la Gardner kitu gani ambacho kinakujia kichwani?
Yaani vitu vingi sana naumia. Sijai kutangaza msiba mtu yoyote. Sawa. Lakini yule ni kakaangu wa karibu kabisa ambaye maisha yangu anayajua. Na narudia tena, ndo mtu wa kwanza kuniheshimisha kwenye kunipeleka Clouds, na ndo media zingine zikaniona, ah, kumbe Doto Magari anafaa. Akikaa kikangoni anajua kujieleza. Ndio maana nikaipost ile kumbukumbu. Kwa hiyo nimeumia sana. Sema ndo hutaki kuongea sana. Si unajua mtu akishaenda kwa Mungu, hutaki kumpa sifa wala kumpa mabaya. Unaongea tu 50-50. Nashukuru ni mkubwa, aliniheshimisha na ndo bingwa kwenye vikaango vyote vya media. Ndo wakongwe waanzilishi.
Kabisa jahazi.
Sawa? Vipindi vingi tu. Sawa? Kipindi hicho gazeti linauzwa shilingi 100. Nyie mlikuwepo gazeti linaitwa Alasiri na Dar Leo. Wale sasa ndo walikuwa wakongwe Alasiri Dar Leo. Nyie hata mjui yote bado hamjazaliwa. Nikisema Alasiri Dar Leo labda wanaonitizama wakubwa walionizidi mimi miaka 43 kuendelea mbele ndo wanajua maana gazeti zilikuwepo mbili tu, Alasiri Dar Leo za jioni. Wale ndo walikuwa wanaungurumisha. Acha tu, alompenda akamchukua.
Sawa Doto, hapo umezungumzia kuhusu Gardner kujua maisha yako ambayo ulikuwa umetokea tokea udogoni, na amekuita Clouds baada ya kuona kwenye yale maisha mapya ambayo baada ya kutoka kule. Baada ya kukutana naye Gardner, alikuambia kitu gani hususan kwa sababu alikuwa anajua yale maisha yako ambayo ulikuwa nayo, na baada ya kukuona sasa Doto mpya akaamua kukuita kwamba njoo nikuheshimishe. Kuna kitu amekiona kwenye mabadiliko ya maisha yako. Vitu gani ambavyo mliongea mbali na ile interview ambayo mlifanya?
Baada ya kumaliza interview aliniita pembeni akaniambia, mdogo wangu, mji wako na utafika mbali. Hilo tu. Sawa, kwa sababu binadamu wanakuelewa maisha uliotokea, hakuna atakurudisha nyuma, utaendelea mbele. Kweli niko mbali mpaka sasa hivi. Nadhani natumaini naingia Clouds ananiita brother. Nilikuwa sina gari wala baskeli, nililetwa na lift.
Ngoja kwanza Doto, hem rudia mara kwanza kabisa Gardner G Habash anakuita Clouds.
Clouds, nilikuwa sina chochote. Wala hakuna baadhi ya watu wananishobokea wasanii wala kuniona wala nini. Sawa, na nilikuwa sina chochote, gari wala baskeli. Nililetwa na lift. Leo nina magari matano. Kwa nini nisiumie? Na aliniambia hii nilokuita ofisini kwetu Clouds, hii ndio itakupeleka duniani na dunia itakuangalia. Na katika Clouds watu wote walioitwa kwenye interview, mimi ndo nilopatia interview, niliondoka na kijiji. Nadhani nimepost umeona. Mimi ndo katika interview zote zilizonyooka ikawapa followers wengi na watu wengi kuifollow account yao, mimi hapa Doto Magari. Wakashangaa, ah, Doto ndio yuko hivi, Doto leo. Angalia ile fulana nilovaa.
Ndio.
Hata leo ukinipa bure sivai. Nilivyoitwa Clouds na ile fulana. Si unanielewa?
Ndio.
Wenyewe mnaitaga ma form 6 yale. Yaani hata unipe bure sivai. Si unanielewa?
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo namkubali sana bro, ni bingwa kwa zile kazi na bingwa vijana wengi aliwaelimisha na vijana wengi aliwaongoza wamefika mbali. Mimi naongea nikiwa kama balozi influencer Doto Magari, mtoto wa mama Kizimkazi. Kwa hiyo nimeguswa na ule msiba, ni wangu wa damu. Ndio mtu alionionyesha maisha. Bwana, kaa hapa dunia ikuangalie. Na interview zote ukienda watu yani sio nisemeje. Na aliniita pembeni akanipaga 60,000.
Baada ya interview.
Mdogo wangu ficha hiyo. Oya, nilivurugwa vipi? Naiangalia hivi 10 10 6. Gadi naambia Doto yako wewe mwanangu, siamini. Sijaiweka mfukoni, kuja kuweka mfukoni baada ya kutoka nje Clouds kushuka ngazi. Ndo naamini sasa hii 60,000 yangu.
Alikuwa anajua maisha yako sana.
Yaani kipindiko bado hata vibunda mfukoni kwa utembei navyo.
Bado mimi si unajua jeuri, sehemu yote lazima niona vibunda kama hivi. Sasa kipindi kile hata hivi vibunda sivijui, navisikia kwa watu. Unaona hata mifukoni havitaki kutoka, vishazoea kukaa mfukoni. Yaani mimi navisikia kwa watu naogopa, nashtuka moyo.
Ndio.
Ndo kawaida yangu, si unajua?
Ndio.
Riziki mwanzo wa chuki, nyie nuneni tu. Mimi sijui kusoma hela yangu ikae benki kufanya nini. Nao mfukoni. Wewe njoo time yote uone.
Mm.
Kijichanganya tu naondoka na ubongo.
Mm.
Kwa hiyo hivyo lazima nimkubali brother. Na aliniambia utafika mbali na utapata pesa nyingi kupitia hii elimu yako dunia.
Sawa na
Hii ujue mimi nina elimu, hii ni elimu yangu dunia.
mm.
Si elimu mbadala, hii elimu dunia nilokuwa nayo mimi.
Mm. Ndio.
Mtu yote akiingia hii haiwezi. Kuna watu wanapenda kumuona Doto, kuna watu wakifika sehemu hata unichukie uongee mabaya, bila Doto bado wale hawajafurahika.
Mm.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo nakuwa ukiniongelea mabaya mimi kwa watu wanazidi kunipa umaarufu. Wanaonijua wanakusolola tu.
Mm.
Wewe umjui Doto alikotokea, mwache aendelee kuyafanya maisha yake.
Mm.
Doto kapambana sana, kapigwa na soko zima la Kariakoo, mwenye nyanya, mwenye ndimu, mwenye pilipili, mwenye kitunguu. Hata mtu usiye kitu chake, lakini moyo wake unaona ngoja nimpige Doto na hiki kitu.
Mm.
Sasa leo unakuja kumsema Doto kumuona kwenye mitandao, wewe umjui Doto Magari. Ndio maana washamba wengi wanaibika. Baadaye hao wanakuwa maadui, baadaye wanakuwa watu wangu sasa kuniletea umbea. Na mimi si unajua nimesoma wapi huko. Si unajua nimesoma Israeli teknolojia. Yaani mimi nikikuwa tu nakujua ya adui, wewe umekujaje?
Cuba. Eh.
Kutokana mimi mwenyewe nimepitia maisha yale yale.
Mm.
Changu changu chako chako. Kwa hiyo uje kivyovyote, uje kwa faraja, uje umeshika pesa, najua tu wewe ni adui.
Mm.
Umekuja kistaili gani?
Sawa Doto, baada ya ile interview unajua kuna maisha mengi yaliendelea na muda ulipita mwingi sana. Uliwahi kukutana naye tena brother hapo katikati na mkaongea pia tena?
Si nilipost ile mwezi wa Ramadhani tulikuwepo wote. Nilipost ile tuliitwa kwa tajiri mmoja anauza magari Manzese hapa. Tajiri mkubwa nani huyu? Ah, matajiri nao majina yao Arabu. Hafizi. Hafizi yuko Manzese yuko wapi yule?
Ana Manzese Magomeni kavuruga kote.
Manzese Magomeni, yule tajiri Hafizi mkubwa alitualika mwezi wa Ramadhani.
Mm.
Mimi na kipindi cha Jahazi.
Mhm.
Sasa nisikizeni kwa makini.
Ndio.
Tulivyoalikwa pale, walialikwa wale Jahazi Clouds.
Mm.
Lakini brother aliponikubali akanitumia message, akapiga simu. Doto, tunakuhitaji leo, tumealikwa na tajiri Hafizi kipindi cha Jahazi, tajiri wa magari. Na wewe ndio kitengo chako, njoo. Kwa hiyo brother sehemu nyingi alikuwa ananishirikisha, alikuwa ananipa fursa.
Mm.
Yaani yule ndo alianza kunikubali kama huyu mtu nyewe ongeeni, lakini mimi namkubali, namsimamisha huyu, dunia imwangalie.
Mm.
Kwa hiyo vipindi vingi walikuwa wakiitwa mwezi wa Ramadhani lazima niitwe. Pembeni kuna George Bantu, pembeni kuna Musa Huseni.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa ifanyiki jambo lao bila kuniita. Sawa.
Mm. Na mara mwisho kuonana naye ilikuwa lini?
Usiseme mara mwisho, watu tunaonana kila bei, tuna kwenye masimu nini. Ukisema mara mwisho unakosea.
Mm.
Mara mwisho ndio Mwenyezi Mungu amchukua.
Okay.
Ukisema mara mwisho kuonana naye lini, sasa unatoa ushuhuda. Mara mwisho ndio Mungu amchukua basi.
Mm. Mm.
Na bado tunaonana naye. Sasa bado hajazikwa tutamuona.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hivyo wadogo zangu. Kwa